Kwa kila mara pesa tutakuwa na balance budget. Sasa niwaambie kitu kimoja, mimi na tatizo moja. Sisi tumefanya utafiti, wanasimba tuko wengi. Kwa utafiti ambao tumefanya ni asilimia 68 mpaka 70 wa kila Mtanzania ni Simba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanasimba au washabiki wa Simba au wanachama wa Simba, kipato chao, yani tuseme purchasing power ni kubwa zaidi. Kwa maanake ikiwa SportPesa wana bid zaidi. Kwa hivyo ukija ukiniambia kwamba bana mimi nilinganishwe na mwenzangu, sisi tumewekeza, tumepata matokeo vikombe 4 viliotokea, Confederation 2, Simba Queens 2, back to back, Champions League quarter finals, Sisi tuko kwenye nafasi ya 12 sijui 13, wenzetu wako 88 sijui 90. Sasa unaniambia kwamba mtu anajitokeza kwamba atake kutoa sponsorship anilipe mimi hela sawasawa na mwenzangu, hiyo siwezi kubali. Hapo tutagombana. Kwa hivyo lazima mjue kwamba sisi we are the pioneers kwenye miaka 4 kurudisha ligi yetu kwenye ramani ya Afrika. Leo ni we are number 12 in Africa. Number 12 in Africa. Na hakuna mtu wa kubisha kwenye hili jambo kwamba Simba has been instrumental kufanikisha hili jambo. Mipango ya baadaye, tumeanza na Mo Simba Arena, lakini tuna plans, there are big plans. Big plans, yani tutafanya press ya hiyo big plans. Tutakuwa na viwanja 8, tunataka yani vision yetu kujenga stadium yetu, youth academy, real estate, ili tuweze kupata mapato, tuweze kucompete na Al Ahly. Leo Al Ahly ana uwezo wa kununua mchezaji for $1 million, $2 million kutokana na bajeti yao. Kwa sasa sisi lazima tujipange. Kwa hivyo kuna plan kubwa sana na kuna kamati maalum ambayo inafanyia hiyo kazi kuweza kwamba kuisogeza Simba ili bajeti yetu iwe mara 4 mara 5 zaidi kubwa, ili mwisho yote shabaha yetu nini? Kushinda Champions League. Lakini tutafanya press. Malengo yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, kushinda vikombe, lakini mara hii tujaribu angalau hii quarter final. Sasa unajua haipendezi tena kwa ajili ya Simba. Juzi nimemsikia nani kocha wa Al Ahly amesema kwamba bana, nimefungwa na Bayern Munich na nimefungwa na Simba, na kati ya timu zote ambazo moja ya timu ambayo imenipa kazi ngumu ilikuwa Simba. Kwa hivyo we are almost there. Na mimi vision yangu au tuseme shabaha yangu, sintaridhika mpaka Mungu atujalie tushinde Africa Champions League. Kwa hivyo tunataka kutetea ubingwa, lakini pia tuendelee kushinda vikombe na kadhalika na kadhalika. Mimi naomba hii taasisi iendeshwe kwa transparency, uwazi. La pili, Iendeshwe kwa discipline ya hali ya juu. Hatuwezi kutoka kwenye hiyo issue ya discipline. Lakini la tatu, hakuna mtu mkubwa kuliko Simba. Hii Simba tumeikuta sisi, sisi tutakufa, tutaiacha Simba, Simba itaendelea. Mo ni mdogo mno kwa Simba. Hatuwezi kukubali kwamba mtu yuko juu ya Simba au mkubwa kuliko Simba. And that includes me, Mo. Sipo. Kwa hiyo tujue lazima kwamba Simba is Simba, sisi tunaitumikia Simba, tunaipenda Simba, lakini there is no one bigger than Simba. Even Mohamed Dewji is not bigger than Simba. Tujue hilo. Mi naona nimesema mambo mengi sana, yametosha hapa na document ya FCC ambaye imetupa idhini. Iliyobakia hapo, mi naweka hela, iliyobakia hapo kutakuwa na issues zingine za transfer za assets na liabilities. Kwa hiyo tumebakia kama 3%, 3%. Lakini nirudie kusema kwamba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana, hakuna mtafaruku, wadhamini yani wametusaidia, wametupa mwongozo, viongozi wa Simba wametusaidia, wale wote ambao wamechaguliwa wametusaidia. Nimshukuru pia Magori ambaye hayupo kwenye bodi, lakini ni is an advisor to the chairman of the board. Amenisaidia. Unajua lazima give credit where credit is due. Amenisaidia na ataendelea kunisaidia na tunajipanga kwenye usajili. Usajili utakuwa mkubwa, utakuwa mzuri, na tunaendelea na mapambano. Tunajua ligi itakuwa ngumu, kwa hivyo Mungu atutangulie. Kwa hivyo hapa kuna watu wanasema bwana kuna nini, naona tu kwenye mitandao natukanwa, Mohamed ana pesa, ana pesa, sawa bwana, hamna shida. Hapa nataka kusema tu hapa, Mohamed Gulam Abbas Hassanali Dewji, Simba Sports Club Endowment Fund, ndio tulikubaliana na FCC, is one of our corporate client who maintains a current account both in foreign currency as well as in maintaining fixed deposit of 20 billion shillings. FCC ilisema 19.6, lakini nimesema nikikata milioni 400 uchambuzi utaanza. Kwa nimesema potelea mbali iwe bilioni 20. Kwa mimi kwa heshima kubwa na taadhima, tuna hafla leo, tumeleta cheki hiyo. Kwa nini hao ndio wakubwa wetu? Sasa labda
Tumalize. Tumalize kwanza, tutafanya maswali.
maswali bosi.
Nadhani kwanza tungepiga picha hizo mbili, afu maswali ndio baada ya maswali tunaondoka.
Tumalize kwanza. Tumalize kwanza zoezi letu afu ndo maswali.
Sawa.
Kwa hiyo Madam CEO. Kwa hiyo la kwanza ni hii ndo cheki, ule mzizi wa fitna ndo umekatika hivyo. Sasa hii mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anamkabidhi Adam Goy ambaye ni mdhamini wa klabu.
Ngoja ni sign basi.
Wadhamini ndio wenye mali wa klabu. Kwa hiyo hii sasa anaonyesha kwamba hela zimeingia.
Oh, mwamba mwamba mwamba.
Sawa. Kwa hiyo Mgoi na nadhani pia naomba kumtambulisha Mheshimiwa Ramadhan Kailima, alikuja baadaye, nadhani mnafahamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Yes.
Okay, pole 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 mheshimiwa.
Angalia na huku kidogo.
Na kushoto.
No, no, Rachel, open, show everybody.
Okay, mkitosheka mtasema kama zimetosha picha. Yes.
Tucheke basi kidogo.
Unakata picha ya watu huko.
Sasa kuna tukio pia la pili la picha. Tumeshinda mataji huu mwaka wa 4, tunachukua ubingwa wa Tanzania, lakini pia tumefanikiwa kutoa kombe la shirikisho. Sasa leo mwenyekiti wa bodi anamzawadia mdhamini wa klabu zawadi ya medali, lakini pia mdhamini atamwambia mwenyekiti wa bodi tunashukuru kwa mambo ambayo umeyafanya, na pia chukua medali yako. Kwa hiyo kwanza tutaanza kwa mwenyekiti wa bodi.
Kwa hiyo tunifanye ufafanuzi, mimi sijapata medali jamani. Kwa hiyo sasa wanataka kunipa kwa heshima kubwa na taadhima, this is very humbling, very humbling experience, very humbling.
Hii ni surprise, yes. Hii ya ligi kuu mwaka wa 4 mfululizo.
Asante mheshimiwa, nashukuru sana. Thank you.
Alafu mnafahamu kwamba Mheshimiwa Mbuni mdhamini anatokea Kigoma na kuna kazi ilifanyika Kigoma kule. Kwa hiyo hii ya shirikisho mwenyekiti wa bodi anamvalisha sasa mwenyekiti wa klabu. Okay, sawa. Mheshimiwa Mangungu Murtaza kutoka Kilwa huyu. Yes, anamkabidhi mdhamini za kwamba bwana mdhamini za zawadi yako hii hapa. Kwa ajili ya wadhamini wote nadhani kwa kazi ambayo wametufanyia. Okay. Nashukuru sana. Sasa yes.
Labda tu hujatambulisha makombe hapo nyuma.
Waliona wakati wa lakini makombe yote ya Simba haya wala hakuna.
Mwenyekiti,
Yes.
Unajua hata kugusa,
samahani, wakati tunazungumza hilo nao tutazama juu
nasema hata kugusa sijagusa, hiyo ya mwisho ndio niligusa. Kwa naigusa. Nilikuwa sipo Kigoma, kwa lakini nataka niguse ile ya Champions League jamani. Hiyo taena nitaibeba mwenyewe. Asanteni.
Okay, shukrani. Sasa nashukuru kwa hizo picha. Sasa jamani, tunafahamu protocol za serikali kwenye haya masuala ya ugonjwa ambao umetukuta sasa hivi. Kwa hiyo tutafanya maswali machache. Swali la kwanza, Simzo, nimeona unaonyesha mkono haraka na